Imeisha hiyo.
Hapa ni katika kanisa la KKKT Sasi kwa mrefu jijini Arusha, ambapo kulikuwa na vikao kadha wa kadha ambavyo vilikuwa vinaendelea hapa, wakiwemo viongozi wa serikali ya mtaa, wakiwemo viongozi wa kanisa pamoja na moja ya familia ambayo kulikuwa kuna mvutano wa binti ambaye amefariki anaitwa Mary Justine, ambaye kulikuwa na mvutano kati ya baba mzazi na baba mlezi, wapi binti azikwe. Wananchi wanaeleza kuwa Mary alizaliwa ndani ya ndoa ikiwa ni miezi 6 baada ya mama yake mzazi kufunga ndoa. Mwanaume aliyemuoa mama Mary akapata mashaka kwamba sio mwanaye wa kumzaa. Katika kuishi wakatengana na mama Mary. Mama Mary akaenda kuishi na mwanaye na baba akaendelea na maisha yake. Baada ya hapo, baba mzazi aliyehusika na ujauzito wa Mary akaanza kumsomesha Mary hadi level ya chuo kikuu mpaka pale mauti alipomkuta Mary. Sasa utata ukaibuka baada ya Mary kufariki. Yule baba aliyefunga ndoa na mama Mary hawezi kumpoteza mtoto kwa sababu mwanamke ameshamkimbia na yeye tayari alishakuwa ameshalipa mahari. Akaandaa vikao vya mazishi kwake, huku baba mzazi aliyehusika na ujauzito wa Mary akiwa kwa upande wake ameandaa maandalizi ya mazishi. Hali hii imetufanya tufike hapa kanisani ambako kuna vikao vilikuwa vikiendelea upande wa familia hizi, akiwemo mwenyekiti wa mtaa. Tumezungumza naye akatueleza machache kati ya mengi kuhusiana na tukio hili. Mimi ninaitwa Alphonse Kusaga wa Mwananchi Digital.
Kwanza mimi naitwa Lomayani Ngwisilale Kivuyo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Oldadai. Tukio lililotokea leo ni kuhusiana na mtoto ambaye amefariki, na huyu mtoto imesababisha sitofahamu kati ya mama na baba na baba mwingine wa pili. Mama wa mtoto anasema kwamba mtoto sio wa ndugu anayeitwa Godbless Samuel. Anasema mtoto ni wa Piniel, ni wa Justin Piniel Kasale. Kwa hiyo hiyo ikaleta mtafaruku mpaka nafikiri shida ikaelekea mahakamani na mahakama wakatoa stop order kwamba mwili usizikwe mpaka maridhiano yatokee. Tumekaa pale kikao cha maridhiano, lakini mwisho wa saa maridhiano haijatokea. Hawa wanasema kulikoni hivyo basi mwili ukazikwe manispaa kwa maeneo ya Njiro. Na hawa nao wanasema haendi kuzikwa maiti yetu Njiro kwa sababu maiti ni ya kwetu. Kwa hiyo wakati tunaendelea na kikao cha maridhiano, basi baadaye watu kule nyumbani kule ambako maiti alikuwa kwa huyu sasa ambaye ndiye anasadikika kwamba ndiye mwenye mtoto, huyu baba mwingine wa pili, maiti ikazikwa.
Tunataka kidogo tupate background. Huyu mtoto kwa nini amegombewa?
Huyu mtoto amegombewa kwa sababu mama mtoto anasema kwamba alipoolewa na huyu bwana ambaye ni Godbless, kule kulianza shida kwenye ndoa kwamba mimba alionayo sio ya huyo. Lakini Godbless anajua kwamba anang'ang'ania kwamba mtoto ni wa kwake.
Kas Naftali.
Dorcas, tueleze ilikuwaje leo kuanzia ambavyo mlianza maandalizi ya kumsindikiza Mary?
Maandalizi ya kumsindikiza Mary yalikuwa hivyo hivyo ya utata, kwa sababu pande zote mbili walikuwa wanakataa. Upande huu anataka kumzika huku na upande wa baba anataka kumzika kivyake. Kwa hiyo katika mparangano huo ikawa Mary yupo nyumbani akawa bado hajazikwa, lakini wakawa wako kwenye kikao kanisani. Kwa hiyo hawakufanikiwa kumzika. Katika harakati za kuwa kanisani kwenye kikao, huku nyumbani wananchi wakaamua sasa kwamba wakamzike kwa nguvu, kwa sababu wameona muda unazidi kwenda na mwili upo ndani bado haujafanywa kitu chochote. Kwa hiyo maamuzi walioamua kuyachukua wao ni kumchukua kwa nguvu na kumpeleka na kwenda kumzika kwa nguvu.
Kwa nini Mary alicheleweshwa kuzikwa? Yaani kulitokea nini hapa katikati?
Mtafaruko uliotokea ni pande mbili kwa wazazi. Mzazi mlezi ambaye ni baba mzazi na baba mlezi. Baba mlezi alitaka kumzika kivyake na baba mzazi pamoja na mama yake walitaka kumzika kivyao. Kwa hiyo mtafaruko ndo ukawa hapo. Kwa walipokuwa kwenye kikao ndo wakaanza kubishana kwamba huyu anataka kumzika, huyu anataka kumzika.